Maadili na utandawazi. Ukiangalia vizuri masomo haya utaona kuna mwingiliano mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ni kutaka kumfanya kijana wa Kikristo aishi katika maadili yanayompendeza Mungu. Ndio maana mafundisho mambo haya ya ndoa, hii yote ni maadili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekuwa tukizungumza kwa habari ya maadili na tuliona maadili ya kijana wa Kikristo anapaswa kuwa namna gani. Tulikuwa tukimwangalia Timotheo akipewa maadili, akipewa seti ya mambo ambayo yatamfanya atembee vizuri, seti ya mambo ambayo itamfanya aonekane ni kijana anayefaa katika jamii, seti ya mambo ambayo inamfanya kijana huyu aishi kwenye jamii bila kuwa na migongano katika jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuliona yale mambo ambayo anaelekezwa, anaambiwa uwe kielelezo katika usemi, uwe kielelezo katika imani, uwe kielelezo katika usafi. Tukasema vijana lazima tuwe safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulizungumza mambo kadhaa hapo kwenye usafi. Tukasema kijana, maadili ya kijana wa Kikristo, Timotheo anaambiwa moja ya vitu ni kuhakikisha anakuwa safi. Tukasema kijana wa kiume wa Kikristo ni lazima uwe nadhifu, uwe presentable. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binti lazima uwe na muonekano wa kwamba huyu anaweza akawa mama bora kwenye familia. Yaani kijana akikuangalia sema huyu ni mama bora, watoto wangu hawatakuwa wanatembea na makamasi, badala ya kupenda makamasi wanafuta namna hiyo, wanachora kama vile tiki anasaisha, yaani makamasi yanatoka hapa yanachora tiki kuelekea huko. Bwana Yesu asifiwe. Kijana akikuangalia anasema huyu anaweza akawa mama bora wa watoto wangu, watoto wangu watakuwa safi, maana hata yeye mwenyewe anajimudu. Sasa kama wewe mwenyewe unajishindwa, anajiuliza yuko peke yake, amechakaa namna hii, akizaa wa kwanza, wa pili, wa tatu itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Timotheo anaambiwa uwe kielelezo katika usafi. Nimesema usafi unazungumziwa aidha ni usafi wa rohoni, lakini ni usafi wa maisha ya kawaida. Nimesikia kuna watu ni mavumbi huko. Mavumbi, Bwana Yesu asifiwe. Mavumbi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi kama yuko kwenye sehemu nyingine. Tulisema kijana lazima uwe safi. Tukasema usafi haumaanishi kwamba uwe na nguo nyingi sana, uwe na begi tatu. Unaweza ukawa na nguo zako tano, lakini ukaonekana mtu maridadi, ni mtu safi. Halo? Kijana, ukivua viatu mbu wote watalewa. Kuna kijana kavua viatu mahali, mbu wote kizunguzungu. Hayo sio maadili ya kijana wa Kikristo. Yaani kijana anavaa soksi mpaka ukiisimamisha hivi inasimama, maana imekakamaa. Yaani ukiisimamisha soksi inakubali kusimama bila mguu wa mtu. Timotheo anaambiwa uwe kielelezo kwenye usafi. Mwili wako na mavazi yako yawe safi. Vijana wa kiume, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu kufua boxer mpaka anyeshewe na mvua. Hayo Sio maadili ya kijana wa Kikristo. Kijana wa Kikristo Timotheo anaambiwa uwe kielelezo katika usafi, uwe safi, uwe kijana ambaye unaujali mwili wako mwenyewe. Sasa kama unashindwa kujali mwili wako, utaweza kujali wa mwingine? Yaani wa kwako tu huna muda nao, utakuwa na muda na mwili wa mtu mwingine. Nimekuambia kijana akikatisha mahali, yaani ni kama kuna kabeberu fulani kamepita mahali, maana kuna kaharufu fulani kanapita mahali, yaani ukikatisha watu wanashika pua. Kijana wa Kikristo Timotheo anaambiwa uwe kielelezo katika usafi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kijana kuoga, yaani sio kuna tukio. Yaani kama hakuna tukio, anaweza kakata hata siku 3, yaani mwili yaani hauna habari na maji. Na yuko comfortable tu kijana ananena kwa lugha. Timotheo anaambiwa uwe kielelezo katika usafi. Nimesema usafi wa mwili na usafi wa roho pia. Hapa nazungumzia usafi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe kero kwa wenzako. Wangapi bado tuko pamoja? Au nimeshabaki peke yangu? Wanasema huyu mwalimu si amalize, tuna utandawazi wake aende. Subiri kwanza tukupe dozi alafu tutaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kijana unatakiwa uwe safi, uwe huru kuingia mahali popote bila shida. Na unapoingia watu hawapati shida. Huko kwenye zoezi la praise pale tuna share mic hazitoshi, na waimbaji Mungu ametubariki tuko wengi, na kila mtu anataka vocal yake isikike. Inakuta mic moja imezungukwa na watu watatu. Yaani ukisema ile haleluya, kabla hujamaliza haleluya wenzao wameshaangalia pembeni, maana wanahisi kusuffocate. Yaani kuna kijana kamoja kana ugomvi na miswaki, lakini kanataka kamtumikie Mungu katikati ya wengine. Hello. Hello. Hebu nipungie mkono kwa mbali kama uko pamoja nao. Uwe kielelezo katika usafi. Fua nguo zako. Oga, tunza mwili wako. Mungu amekukabidhi uutunze. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu rafurafu bila utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kielelezo katika usafi. Hayo ni maadili ya kijana wa Kikristo. Paulo anamwambia Timotheo, pamoja na utumishi ninaokuachia na mambo mengine, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Na ameyataja maeneo ya kuwa kielelezo. Maana yake usipoyafanya haya ambayo Timotheo anaambiwa yafanye yawe kielelezo, maana yake mtu atakuwa na sababu ya kuudharau ujana wako. Ndio unakuta kijana amejichokea, amekata tamaa, kila anapokwenda kuchumbia mweleka. Kila akibisha hodi anaambiwa kaka ubarikiwe, kwa sasa nafasi imejaa. Anasema ngoja niende kwa Salome. Asamani kama kuna mtu anaitwa Salome huko. Mimi siwafahamu, ni jina tu nimetumia, sawa? Nikimwona Salome nahisi utukufu wa Bwana unashuka. Anaweza akawa mama watoto wangu. Kijana unajikakamua, unajitutumua, unapokwenda kuzungumza na Salome, Salome anasema ubarikiwe, lakini kwa sasa.